Oya wana Simba, mambo vipi mwanangu? Na wana Yanga inakuaje? Mimi ni Voice of Siraji ndugu yako hapa, na nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na jezi mpya, kwa maana ya jezi ya Yanga lakini pia jezi ya Simba. Jezi ya Yanga unakumbuka ilizinduliwa kule Malawi ambako klabu ya Yanga ilipata mwaliko na rais wa Malawi kushuhudia katika sherehe za uhuru wa Malawi, na huko waliweza kucheza game moja ya kirafiki ambako walidraw. Na good news ni kwamba walizindua jezi yao ya msimu wa mwaka 2023 2024 huko nchini Malawi mbele ya marais wawili akiwemo rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pia rais wa Malawi. Sasa klabu ya Simba bana ikasema leo ama sisi tunakuja kiutofauti kidogo kwa sababu sisi ni wakubwa, of course Simba ni timu kubwa, au siwe? Kwa hiyo tunataka tufanye kitu cha utofauti ambacho kitakuwa ni historia, kitaandikwa kwamba imekuwa ni kwa mara ya kwanza klabu ya Simba kufanya tukio kama hili. Of course tunazungumzia jezi ya kwanza kufika mlima Kilimanjaro, au sio? Jezi ya msimu wa 2023 2024. Na siku ya kesho, kwa maana ya siku ya Ijumaa, kunategemewa jezi ya Simba kuwasili, ama kile kibegi kilichobeba jezi ya Simba kuwasili katika kilele cha mlima Kilimanjaro, ambako huko ndiko kutafanyika uzinduzi wa jezi mpya mwaka 2023 2024 kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ni kama kitumbua kimeingiwa mchanga hivi. Kitu ambacho kilitegemewa ni kwamba jezi ya Simba itakuwa ni jezi ya kwanza kufika mlima Kilimanjaro ama kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini picha hii nimekutana nayo huko katika peji za Udaku, lakini pia peji za baadhi ya wafanyakazi wa klabu ya Yanga kama Privadinho na Ali Kamwe, ikionyesha jezi hii ya Yanga imefika tayari mlima Kilimanjaro, ipo katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Sasa katika comments nilipopita pita pale nikakutana na watu wanasema sasa mbona kama vile wanasimba wanarudia hivi, yani tena ule mvuto umepungua, yani kuna namna kama kuna ile raha ile imepungua hivi, kwa nini jezi ya Yanga imekufika mlima Kilimanjaro? Sasa nikasema wacha hii ni share na wanangu ambao tunapiga nao story huku YouTube, kujua wao wana mtizamo gani kuona picha kama hii katika peji za mitandao ya kijamii. Mimi ni Voice of Siraji, niwekee comment yako hapo. I'm sign out and enjoy.